Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Je, ni nyota gani huyo aliyotajwa na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze? Ni kusi tuweze kusalia nasi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele, unakuwa umejoin na familia ya Spoti Leo kiroho safi kabisa. Sasa unaambiwa ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameweza kusema kuwa kutokuwepo kwa nyota wake mtengeneza mipango namba moja kwa wageni Carlos Carlos ni miongoni mwa sababu iliyowafanya washindwe kusepa na ushindi jumla jumla kwenye dabi. Yanga Novemba 7 iligawana pointi 1-1 na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa Ligi Bara uliochezwa uwanja wa Mkapa, ambapo bao la kuongoza lilifungwa dakika ya 31 mchezo na Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalti. Bao la Simba la kuweka mizani sawa lilifungwa dakika ya 86 ya mchezo na beki Joash Onyango ambaye aliweza kusababisha penalti kunako dakika ya 28 ya mchezo baada ya kuweza kumchezea faulo Tuisila Kisinda na mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu kuamuru ipigwe tuta, ambapo Yanga sasa waliweza kutangulia, lakini Joash Onyango aliweza kurekebisha makosa yake kunako dakika ya 86 ya mchezo akipokea kona morwa kutoka kwa Loic Miquissone. Cedric Kaze amesema kuwa waliweza kuwa bora kipindi cha kwanza na kipindi cha pili waliweza kuzidiwa uwezo kwenye umiliki wa mpira, jambo ambalo liliwapa nafasi wapinzani wao kuweka mizani sawa. Nikimnukuu alisema kwamba kipindi cha kwanza tuliweza kufanya umiliki mkubwa wa mpira, lakini kipindi cha pili hali ilibadilika. Naamini kwamba iwapo Carlos angekuwa mzima, hasa kwa upande wa viungo, kuna jambo lingetokea. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwetu na wapinzani nao walikuwa imara. Niliwaambia wachezaji kwamba kucheza na timu ambayo ipo kambini kwa muda mrefu zaidi ya msimu mmoja sio kitu chepesi, lakini kwa walichokifanya ninawapongeza, wanastahili pongezi. Tutafanya vizuri mechi zijazo. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akizungumzia kukosekana kwa Carlos Carlos na kusema kwamba kama nyota huyo au kiungo huyo angekuwepo ndani ya dabi hiyo, basi angeweza kufanya kitu kizuri ndani ya mchezo huo ambao ulifanyika tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo ilikuwa ni sare ya tatu kwa klabu ya Young Africans. Yanga ipo nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 10 kibindoni, ina pointi 24 na vinara ni Azam FC ambao wana pointi 25, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa nafasi ya tatu na pointi 20 na mchezo wa Yanga unaofuata ni dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikwambie.